Susan Kiwanga, kwa sababu Chadema mjaongea utapata dakika 10.
Asante Mheshimiwa Spika, sijui kama nitazimaliza kwa sababu na mambo machache tu ya kuchangia.
Asante. Hai.
Nashukuru sana kwa kunipa hizo dakika.
Shukrani.
Mheshimiwa Spika, niko hapa na mimi natoka kwenye eneo la Selous, lakini kwa mujibu wa hii ramani nachanganyikiwa, sijui ndo ipi, kama ni hifadhi, kipande fulani kinahifadhiwa. Sasa najiuliza, je, kule Mlimba ambako kuna wale puku hawapatikani mahali popote isipokuwa lile kwenye lile poli, ndio eneo ambalo linaenda kuhifadhiwa? Kwa sababu kwenye ramani imenichanganya kidogo, sielewi ni eneo lipi. Hata mimi nilikuwa na mawazo kwamba labda lote sasa linafanya nini? Linahifadhiwa. Na hii itasaidia nini Mheshimiwa Spika? Kwanza, wananchi tunaoishi pembeni ya hilo poli, sasa TANAPA akiingia na sisi tutaanza kupata mapato. Ukiachilia mpaka hivi sasa.
Kinachohifadhiwa ni ile mipaka inayoitwa Selous hivi sasa vile vile ilivyo. Vile vile ilivyo Selous kwa mipaka yake ya sasa. Endelea mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru. Kwa hiyo mimi naungana na wenzangu waliosema bora tulinyanyue lote. Tulinyanyue lote kwa sababu itatusaidia. Kwa nini nasema hivi Mheshimiwa Spika? Sasa hivi kinachoendelea huko kwenye maeneo ambayo sio mipaka ya Selous, watu wanaingia wanalima, yani kunakuwa na ugomvi, mara zinawekwa beacon, mara zinaondolewa, watu wanalima, watu wanafuga, lakini huko huko kuna mchanganyiko na wanyama. Kwa mfano kwenye lile eneo lile kuna puku wanapatikana duniani ndo kule tu. Sasa hivi wanaisha, wanaitwa sheshe. Kitaalamu wanaita puku.
Huyu sheshe ni mnyama fulani kama swala paa lakini mdogo, kama mbuzi hivi, lakini mkubwa kidogo kuliko mbuzi.
Sheshe. Yeah.
Lakini karakteristiki yake ni kwamba badala ya kwato kukaa kama kawaida zile za mbuzi au nini, kwato zake yani zinakuwa ziko wima namna hiyo, na anapenda kukaa kwenye maeneo ya mafuriko, alafu panapokuwa na kamuinuko hivi basi anakaa hapo juu hivi. Ni mnyama anapatikana eneo hilo peke yake.
Asante sana.
Asante.
Sasa kuna vivutio kama hivi tunafanyaje? Hiyo mipaka ya Selous kwanza mimi siijui vizuri. Basi kama ndio hivyo, basi tupandishe lote ili kuondoa muingiliano wa wanadamu katika ili eneo ambalo tunaita la hifadhi urithi wa dunia. Lakini wakati tunapanga kupandisha hivyo na tunaita Mwalimu Nyerere hiyo hifadhi, tuone namna gani wananchi katika maeneo hayo, vijiji vinavyozunguka haya maeneo wapewe elimu, watafaidika vipi na uhifadhi huo. Bila hivyo kutakuwa na ugomvi. Sasa hapa sisi tunasema tu tunapandisha, lakini je, wananchi kule wameenda katika maeneo hayo, je, wamepewa elimu? Mimi naona tutumie nguvu ya ziada, twende tukatoa elimu katika maeneo hayo. Lakini ushauri wangu, naomba tupandishe hilo hadhi lote, poli lote, ili tuhifadhi urithi wa dunia ulioko ndani yake. Kwa mfano pale Itete, wale swala energy wameenda kuchoronga choronga visima pale vya gesi kama sikosei, lakini kati ndani ya Selous. Lakini Mheshimiwa Spika, pale Itete wanakwenda kuchoronga vile visima vya gesi pale, ndo wanyama wako pale, wale wachorongaji wako pale, wanyama wako pale, na swala hao puku nao sema ndo walikuwepo kwenye maeneo hayo kwa sababu ya muingiliano na watu. Sasa hivi wamekimbia, wamejificha kule Utengule, sijui unakujua Mheshimiwa Spika, kule Utengule kule ndio aliko kule, wanahangaika wajui waende wapi. Je, tunahifadhi nini? Hamuoni kama hiyo ni rasilimali kubwa ya taifa? Tunafanyaje? Na wale Mheshimiwa Spika, watu wasiokuwa bado wanapendelea kula nyama za porini, wanawawinda wale wanawala. Mimi ni declare hapa interest. Mimi zamani nilivyokuwa mdogo tulikuwa tunakula nyama ya sheshe, ni tamu balaa, laini. Lakini siku hizi hatuli tena kwa sababu hamna. Sasa hawa waliopo mnawalindaje? Hebu tuone namna ya kulinda hizo hifadhi, huo urithi wa dunia ambao uko Tanzania, tuone kwamba na wananchi watapata mafanikio.
Lakini hapo hapo kwenye ile sijui Selous, labda Kigwangalla ataniambia pale kwenye North Safari, Kilombero North Safari, kitalu cha uwindaji. Nasema kila siku yule jamaa mipaka yake haijulikani, mara anachoma nyumba za watu, mara anachoma vyakula, mara wakienda polisi havieleweki. Na nimeomba mara nyingi mje muangalie pale, kwa sababu lile eneo ni kero kubwa. Lakini kingine, Mheshimiwa Spika, tukihifadhiwa hilo eneo lote, serikali ione haja sasa ya kuweka uzio, kwa sababu ninavyosema mpaka leo tembo wanashinda kwenye kijiji cha Iduindembo kule Utengule, wanatoka kwenye haya maeneo ya hifadhi wanakuja vijijini, wanakesha vijijini. Yaani watu wako hoi. Na kibaya zaidi, wilaya ya Kilombero ni kubwa sana, kuanzia Kidatu mpaka huko mpakani mwa Njombe. Kwa hiyo hata huyo afisa wa maliasili aliyoko pale, hata ukimpigia anahangaika tu. Tembo anakatiza mara Mkula hapo, wanatoka Selous wanaingia Tana, wanaingia Udzungwa. Nadhani mnaelewa. Wanaingia huko, yani kila mahali. Sasa huyu mtu mmoja, gari moja, hana uwezo. Hivi atasaidia vipi? Kwa hiyo wananchi wanataabika na tembo. Kwa hiyo mimi mawazo yangu na mapendekezo yangu ni bora sasa tukatoa elimu kwa wananchi, tukahifadhi ili eneo lote ili tutenganishe
Mheshimiwa Susan, kule Zanzibar anaitwa ndovu.
ndovu. Sasa hapa sio Zanzibar, hapa ni Tanzania bara. Hawa Zanzibar watajua wenyewe huko. Tukienda Zanzibar tutabadilisha Viswahili. Kwa hiyo mimi ninajua ni tembo, Mheshimiwa Spika. Na wananchi wangu kule wakisikia tembo ndo wataelewa. Mambo ya ndovu wanajua zile pembe tu, sijui unayo habari. Sisi ukisikia ndovu ni zile pembe tu. Lakini lile mnyama lenyewe linaitwa tembo. Lile linaenda kusumbua kule vijijini. Kwa hiyo mimi ningependekeza pamoja na mambo hayo, naomba muongezee nguvu watu wa maliasili walioko kule wilaya ya Kilombero ya magari na wafanyakazi, ili watusaidie katika kudhibiti tembo wanaokuja katika vijiji vyetu. Maeneo yote kuanzia huku Mkula, Magombela, wapi kote ni shida tupu. Sanje tunaopakana na Udzungwa tuna shida sana. Wanakatiza, wanaenda Udzungwa, wanarudi Selous. Kwa hiyo wanapita katika majumba ya watu.
Asante sana, dakika 5 zimeisha.
Dakika 5 ulinipa 10, nimesema sijui kama nitamaliza.
Nilikupa 10 ukasema mwenyewe ukazipunguza.
Nikajipunguzia 7, Mheshimiwa Spika, sio 5.
Haya, malizia mheshimiwa.
Mimi naomba, narudia tena, hebu mtusaidie mpandishe hilo poli lote, kwa sababu kuna mwingiliano. Ng'ombe kule ndio usiseme, lakini mimi nasema kila siku wale ng'ombe walioko kule wako Tanzania, nyama tunakula, maziwa tunakunywa na ngozi tunazihitaji. Kwa nini msiweke miundombinu baada ya kuwaswagaswaga wale wanyama, mara waende wapi, maende Rufiji wapi? Kwa nini msiwatafutie maeneo na hifadhi ziko nyingi? Kwa mfano mimi natolea mfano kila siku hapa Kongwa kwako Mheshimiwa Spika, hivi tunashindwa nini hiyo hifadhi ya Kongwa kuwaleta wafugaji ambao wana uwezo wao, kuwapakia bloku, kuwawekea miundombinu ya kuotesha nyasi za kisasa, kuweka marambo, madaktari, viwanda vya maziwa, viwanda vya ngozi, ili tufurahie urithi wa Tanzania sisi na hawa ng'ombe wetu. Hivi mnashindwa nini? Hapa Kongwa hakuna ng'ombe, kuna ngwichio tu. Hili poli, kwa nini msiwalete hawa wafugaji? Sasa mnavyopandisha hadhi, wale ng'ombe watakwenda wapi? Na sisi wakulima, kwa sababu kule hatulimi tena, mtuwekee miundombinu katika vijiji vyetu, kutuchimbia mabwawa, kutuwekea kilimo cha umwagiliaji, uvuvi wa samaki, kwa sababu Kilombero tutakuwa hatuvui tena. Nyinyi mna matatizo gani serikali? Kwa nini hamuyaoni hayo? Tumekuja hapa kushauri, ndio nasema wananchi. Mheshimiwa Spika, huo ni ushauri wangu. Ndio maana wakati ule wa maliasili tulivyopendekeza wizara zitumbuliwe hapa na mtu wa mifugo tulimtumbua, kwa sababu haisaidii serikali kuwapa miundombinu. Ni namna gani kuwalea hawa wafugaji ili watupatie uchumi wa nchi yetu. Asante sana na Mungu atubariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Susan. Baadaye watafute Wazanzibari wakupe tofauti ya maneno hayo mawili.